Kusaidia kwa sababu vijana ni wengi kuliko wazee. 70% ya Watanzania wako chini ya miaka 35.
Kwa hiyo hii ni tamaa tu.
Kwa hiyo haina maana kwamba wazee tu wameshika ajira zao.
Okay.
Wazee ni wachache sana. Wazee juu ya miaka 60 Tanzania hawazidi 4% au 5%. Kwa hiyo na hawa tena wanaenda kustaafu na kupumzika. Suluhisho hapa ni kuweka mifumo ambayo itawapata vijana, kuwapa ajira, itawezesha vijana kutengeneza ajira zao, itaifungua na kuiwezesha sekta binafsi kutengeneza ajira nyingi zaidi, itawezesha mifumo inayotoa ajira nyingi zaidi, kilimo, uvuvi, ufugaji kuendelea kuajiri na kuongeza thamani, kuongeza thamani kwenye hizo sekta ambazo zinaajiri watu wengi, ili watu hao wapate hizo ajira. Na sisi hatusimamii ajira tu, tunataka ajira ambayo inampa Mtanzania kipato cha heshima, mtu aweze kuyamudu maisha, sio mtu aende kazini tena arudi hana nauli hana nini, hawezi kula, ni malalamiko. Hapana, tunataka ajira ambazo mwisho wa siku mtu akitoka kazini amudu maisha yake, aweze kusema kweli mimi nimeajiriwa, ninapewa ujira mzuri. Kwa hiyo ni kuangalia ule mkururo mzima, faida, namna gani Watanzania wanalipwa, namna gani tunaweza kuhakikisha kwanza tunajenga taifa ambalo nguvu kazi yake iko kazini kwa furaha, lakini inatengeneza uchumi ambao ni bora na unaonufaisha Watanzania wenyewe.